Mchezaji Bernard Morisson ambaye kwa sasa amekwisha kutambulishwa na klabu ya Yanga kuwa katika msimu ambao utaanza hivi karibuni tu ataanza kuitumikia klabu hiyo. Sasa ameingia tena katika gumzo hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hiyo ni kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika uliofanya kuwagawa mashabiki, wengine wakimwamini lakini wengine wakiwa bado wana mashaka mashaka hivi wasiamini kile ambacho yeye anakisema. Na hii imekuwa ni kutokana na baadhi ya tabia ambazo zimekuwa zikisemwa za utukutu, utukutu fulani hivi ambao amekuwa akiufanya nje ya uwanja. Sasa hii inatokana na ujumbe ambao aliandika unasomeka kuwa nilikuwa hapa nikaondoka na sasa nimerudi tena, naamini ujio huu wa pili utakuwa ni mkubwa kuliko. Nilipendwa na taifa hili la njano pamoja na kijani na bado mnanipenda. Najua niliwasababishia maumivu na aibu nyakati zilizopita, lakini najua bado mmenikubali mtoto wenu nirudi nyumbani, kwa sababu sote tunajua msemo nyumbani kutamu. Kijana wenu nimerudi na nitafanya niwezavyo kufanya muwe na furaha kila mahali na wakati wote. Tushirikiane na kuiweka klabu hii kubwa katika jukwaa la kimataifa kama ilivyokuwa ikifanya hapo awali. Hasa huu ni ujumbe ambao aliuandika Morisson, akawa ameuchapisha katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na hapo sasa ndipo ambapo alipogawa mashabiki, wengine wakimfuata hapo hapo wakimwambia kwamba bado hawamwamini kutokana na kile ambacho amewahi kukifanya akiwa na klabu ya Yanga, lakini pia akiwa na klabu ya Simba, tukimaanisha kuwa matukio kadha wa kadha ambayo amekuwa yakimwandama, mara akikamatwa akipelekwa polisi, mara akishtakiwa, mara kesi chungu nzima. Wengine nao wakimtania kwa sababu katika hiyo post alikuwa amevaa jezi ya Yanga ambayo ndio timu yake mpya kwa sasa, wakisema kuwa jezi imekukaa kama turubai, alafu akataja mtandao mmoja hapa wa simu, alafu akasema da, pole yetu sisi. Huyo yeye alionekana kama anamchallenge hivi, lakini pia anamtania Bernard Morisson na wengine wengi, na wengine nao wakienda mbele zaidi wakimtania kuhusiana na muonekano wake wa sasa, ni kama amenyoanyoa kidogo hivi tofauti na awali ambavyo alikuwa. Lakini pia kuna wengine ambao wamempongeza wakiamini kuwa ameonesha ukuaji ama kujirekebisha kutokana na kauli yake yeye mwenyewe kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuitumikia klabu, yuko tayari kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wa timu yake hiyo mpya, lakini pia kuzungumza kile ambacho kinaonesha kuwa huenda pengine kuna jambo ambalo tayari yeye amekwisha kuligundua kwamba amekuwa akiwakwaza mashabiki, lakini pia mabosi wa timu ambazo anakuwa anazitumikia. Mimi ni Harith Jaha.